Shalom, shalom. Bwana apewe sifa, mwana Mungu, mahali popote ulipo. Unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali alichonipatia katika siku hii ya leo. Si kwa akili zangu wala si kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kupitia wewe uliyechukua nafasi, uliyechukua time yako ya kunisikiliza na kutumia MB zako. Basi kile ambacho umekitoa kwa ajili ya neno la Mungu kusikiliza, basi Mungu akubariki. Akubariki pale ulipojitoa muda wako, MB zako, simu yako wakati mwingine haina moto na ichaji ili uendelee kusikiliza. Basi Mungu akubariki sana sana. Tayari tumeshajifunza mambo matano. Leo tunaenda kutazama jambo la sita kwenye somo letu, mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima ya maisha yako. Jambo la sita, uasherati, uzinzi na zinaa kwa ujumla. Uasherati, uzinzi na zinaa kwa ujumla. Moja ya kitu kinachowafanya watu wengi wasifike kwenye hatima za maisha yao ni kuendekeza kitu kinachoitwa ngono, ni kuendekeza kitu kinachoitwa zinaa, ni kuendekeza kitu kinachoitwa uasherati. Sikiliza nikwambie, moja ya kitu ambacho shetani anakitumia sana sasa hivi kwa vijana, sisi ambao tunakuwa, sisi ambao sasa hivi tunatoka, tunaonekana, moja ya kitu ambacho shetani anakitumia sana ni kuwafanya vijana wengi waendekeze kitu kinachoitwa zinaa, waendekeze kitu kinachoitwa uasherati. Uzinzi ndicho kitu ambacho shetani anakitumia sana kuwapotosha vijana wengi. Sikiliza, kuna vijana walianza vizuri na maisha yao yalikuwa yako vizuri sana. Wakati wanaanza walikuwa wameshapiga hatua kimbele na kusonga kabisa kwenye maisha yao, walikuwa wapo vizuri sana. Lakini sikiliza, shetani akajaribu kuleta kila namna ya kuwadondosha wale vijana, lakini kwa sababu tayari walikuwa ni vijana ambao walikuwa wameshasimama vizuri kabisa, amejaribu kwenye pombe wakashindwa, akashindwa. Amejaribu labda kwenye wizi akashindwa, akajaribu. Sasa kitu anachokuwa anakitumia sana sasa hivi kwa vijana wengi, hawapigi hatua wala hawafiki kwenye hatima za maisha yao, ni kitu kinachoitwa zinaa, uzinzi, uasherati. Ndicho kitu ambacho shetani anakitumia sana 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 kuwapotosha vijana wengi. Haijalishi wameokoka, haijalishi hawajaokoka, haijalishi wanamjua Yesu, haijalishi wapo kanisani masaa 24, ila moja ya kitu ambacho shetani anakitumia sana kuwadondosha vijana wengi, kuwadondosha kina baba wengi, ni kutumia kitu kinachoitwa zinaa kwa ujumla, ambapo inajumlisha sijui uasherati, uzinzi. Hicho ndicho kitu ambacho shetani anakitumia sana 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 kuwadondosha watu kwenye hatima za maisha yao, au kuwafanya watu wasifike kwenye hatima za maisha yao. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaanza jambo lako vizuri kabisa, unalianza vizuri kabisa, unafanya vitu vyako vizuri kabisa, hauna kitu chochote, lakini sikiliza, shetani anakuletea kampango kazina, tayari unaenda kutoka katika mstari uliokuwa nao. Leo vijana wengi wapo kanisani, vijana wengi wapo kanisani. Kwa nini hawa vijana hawajazwi Roho Mtakatifu? Unaweza ukajikuta mwalimu anafundisha kila siku Roho Mtakatifu, vijana wengi hawana Roho Mtakatifu, hawajajazwa Roho Mtakatifu. Shida nini? Ni zinaa anapotoka tu kanisani. Yaani kila siku nasemaga utakatifu wa watu wengi wa leo, utakatifu wa watu wa walokole wengi wa leo upo kanisani tu. Akitoka nje ya kanisa tayari ameshamvaa shetani, Yesu pembeni, tukakutana Jumapili. Ndo asilimia ya watu wengi waliopo kanisani. Ni huku mtaani, ukiingia huku mtaani, ukiuliza mlokole ambaye ameokoka, sijui ameokoka, sijui kaokolewa. Na ndio maana kuna mtu mwingine akasema kuokoka na kuokolewa ni vitu viwili tofauti. Sisi tumeokolewa na Yesu. Kuokoka ni kujiokoa wewe mwenyewe, ambapo unatoka kanisani, unapotoka mazingira ya kanisa tayari umeshajiokoa wewe mwenyewe, umeshaanza kuwa kazinzi. Na ndio maana vijana wengi waliopo kanisani hawamuoni Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zinaa. Sikiliza kwenye kitabu cha Methali 6:32. Methali 6:32. Maandiko yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Nisikilize, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa kwenye ubongo wake. Sasa kama wewe unayezini hauna akili kabisa, Utawezaje kufika kwenye hatima za maisha, kwenye hatima yako? Utawezaje kufika kwenye hatima ile ambayo Mungu amekupangia? Utawezaje kufika kwenye hatima ambayo wewe mwenyewe umejipangia kwamba natamani mwezi fulani nifanye jambo fulani? Uwezo ukafika kwa sababu kauzinzi kapo na umeambiwa azinie na mwanamke kabisa, huko kwenye kichwa chake hakuna akili. Sasa akili ndio inakufanya wewe uweze kuiona kesho yako. Akili ndio inakufanya wewe uweze kupiga hatua. Akili yako ndio nayo kwenye ubongo wako ndio inakufanya wewe kesho yako uiwekeje, isimameje, uweje. Sasa kama maandiko yanasema wewe unayezini hauna akili, je, utakuwaje na mali, utakuwaje na hatima nzuri kama akili hauna? Kwa hiyo asilimia ya watu wengi hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa sababu maandiko yanakwambia azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa maana yake wamezini, akili zikaondoka, na ndio maana hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Nisikilize, kama wewe ni kijana, kama wewe ni baba au wewe ni binti yeyote, maana vibinti vingine vimeshakuwa vimaraya vya kutosha tu, vipo kanisani, kizinzi kizinifu, kinaimba, kinatumbua macho, utafikiri kigonjwa cha degedege, kumbe ni kizinifu, yani kizinifu cha kichakedoa, sijui kichakedoa, yani kizinifu mpaka uso wake kinazini. Nisikilize, kama unafanya jambo lako, unaona jambo lako halifiki kwenye hatima, unaona jambo lako linachelewa kufika kwenye kiwango ambacho wewe mwenyewe ulikuwa umejipangia kwamba mwezi fulani ni mwisho wa kufanya kitu fulani, unaona hilo jambo halifiki, kauzinzi, maana yake hauna akili za kuweza kuliendesha jambo lako hilo ambalo upo nalo. Sasa watu wengi hatufiki kwenye hatima za maisha yetu, uzinzi, uasherati, zinaa kwa ujumla, unapenda ngono kuliko kupenda ibada, hauwezi ukafika kwenye hatima ya maisha yako. Sikiliza, maandiko bado yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Yaani unafanya jambo ambalo linaenda kukuua wewe mwenyewe. Unafanya jambo ambalo linaenda kukuumiza wewe mwenyewe. Unafanya jambo ambalo linaenda kukuua kabisa wewe mwenyewe. Maandiko yanasema anafanya jambo litakaloenda kumwangamiza nafsi yake. Kumbe ukifanya uzinzi unaenda kujiua. Ukifanya uzinzi haufiki kwenye hatima ya maisha yako. Ukifanya uasherati, ndugu yangu, wewe unayenisikiliza hapo, unayeniangalia hapo, wewe unayenitumbulia macho, kama wewe ni kazinifu kakutosha, kama wewe ni kazinzi, kama wewe ni kamaraya, kama wewe unatembea na vimke vya watu, wewe binti unayetembea na vijana unawarundika mstari, utafikiri unaenda kupokea vyeti vya kupiga kura, wewe kesho yako unaiua wewe mwenyewe. Watu hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Shida nini? Shida ni uzinifu, umaraya unawaendesha. Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa utakuwaje sasa na hatima yako kama hauna akili? Kwa sababu hatima inafikishwa kwa akili. Unapopanga jambo lako lazima utumie akili, utumie ubongo ili uweze kupiga hatua. Lazima utumie akili ili uweze kufika pale. Sasa kama unazini na Biblia inakwambia hauna akili kabisa, yani tena kabisa kabisa, yani maana yake ni empty, yani kama ni ndoo ilikuwa na maji, maji yamemwagwa, maana yake hamna kabisa hata tone la maji. Maana yake hauna akili za kuweza kuendesha hatima yako. Na ndio mlango ambao shetani anautumia kwa vijana wengi wa leo. Na ndio mlango ambao shetani anautumia kwa wababa waliopo kwenye ndoa. Maisha yao yameyumba, ndoa zao hazieleweki, ndoa zao zipo huku na huku, kushoto kulia. Ndoa zao leo wanapigana, kesho wanarudiana, wanatwangana ngumi, huyu anarudi nyumbani kwao, wanatwangana ngumi, wanagawana watoto, wanatwangana ngumi, vyeti vya kusajilia nyumba tugawane, kila mtu pasupasu. Wewe shida nini? Uzinzi, umalaya, uzinifu, uasherati ndio umewafanya leo ndoa nyingi hazidumu. Vijana wengi wameshindwa kupiga hatua kwenye hatima za maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzinzi, uasherati, Wameendekeza zinaa kwenye maisha yao kuliko kumwendekeza Mungu. Wamependa ngono kuliko kumpenda Mungu. Sikiliza, kuna siku niliwahi kuzungumza, ingawa nilitukanwa, ingawa nilifokewa, na watu waliokuwa wananifokea ni vijana hao hao. Lakini elewa, mimi nimekuja kukuweza, nimekuja ili nikuchomoe kule ambako wewe upo, nikupeleke level ambayo Mungu anataka uende. Kwa mimi hata kama nikizungumza kitu ukanitukana, ukanifokea, kitu ambacho Mungu amekipanda ndani yangu hauwezi ukakiondoa kwa tusi lako hilo moja. Kuna siku nakumbuka niliwahi kuzungumza nikasemaje, uwezekano wa kuishi bila zinaa upo kwa vijana ambao tumeokoka. Hata wewe kijana ambaye hujaokoka, uwezekano wa kuishi bila kufanya zinaa upo. Sikiliza sasa. Nikasemaje? Nikasema kwamba asilimia ya watu wengi wanaisikiliza sayansi inavyozungumza. Sikatai sayansi, ila nataka tutembee kama Mungu anavyotaka tuenende. Mungu anasema azinie, maanake kama hujaoa wewe unazini, hauna akili. Sasa tuachane na kuifuata sayansi. Nataka tumfuate Mungu anavyosema, kwa sababu kama nikifuata sayansi nitazini, maana yake sina akili. Sayansi nakwambia kwa wataalamu sijui, ila asilimia ya watu wengi wanakwambia ukikaa. Tena nishawahi kutukanaga sana kitu hiki. Nikasemaje? Ukikaa, sayansi nakwambia ukikaa muda mrefu bila kufanya jambo la zinaa utakuwa wewe ni mgonjwa. Wengine wanakwambia jogoo hawiki, sijui hawikwi, sijui afanyeje, wanajua wao. Wanakwambia hivi. Maana yake wewe ni mgonjwa. Lakini sikiliza, sasa tuisikilize sayansi au tumsikilize Mungu? Kama sijafanya hilo jambo, nimekuwa mimi mgonjwa. Lakini kama nimelifanya hili jambo, sina akili kabisa. Sio, unanielewa? Bora niwe mgonjwa ila akili niko nazo, sio kuwa mgonjwa akili sina. Maana yake bora nimsikilize Mungu anayeniambia kwamba nikifanya hilo jambo sina akili kabisa. Bora wewe unayesema kwamba ni mgonjwa, nitaenda hospitali, nitatibiwa, nitapona, kuliko kufanya jambo nikawa sina akili. Vijana wengi walinitukana sana, wakasema, oh, unazungumza tu kwa sababu wewe bado mtoto, sijui ni nini. Wewe au unaniona tu hapo nafikiri kama kangu ndo aka mimi mtu mzima mkubwa, tuheshimiane. Watu hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Shida nini? Zinaa. Kwa hiyo kipengele cha sita hiki kinasema uzinzi, uasherati, uzinzi na zinaa kwa ujumla ndio inawafanya watu wasifike kwenye hatima za maisha yao. Ili sasa uweze kufika kwenye hatima ya maisha yako, uweze kufika kwenye hatima, ni lazima uache uzinzi, uache uasherati, uache umalaya. Yaani leo asilimia ya watu wengi leo, yaani ukikuta watu wanapiga story, usipokuta jambo yaani kuna mambo mawili yanayozungumziwa sana kwenye story za vijana wa leo. Utakuta wanazungumzia binti, wanamzungumzia Ashura, utakuta wanazungumzia masuala ya mpira. Ndio mada kuu ambazo ndio kwenye ubongo wao zimewakaa. Sasa mtu unajikuta unafuatilia mpira alikupi faida. Yaani upo radhi kugharamikia kitu ambacho hakina faida, ambacho hiyo gharama ungeitumia kufanya jambo lako, ungefika kwenye hatima ya maisha yako. Lakini kwa sababu Biblia inakwambia hauna akili kabisa, na kweli akili hauna. Kwa mpendwa, ili uweze kufika kwenye hatima ya maisha yako, ni lazima uache kitu kinachoitwa uasherati, uache uzinzi, uache kitu kinachoitwa zinaa kwa ujumla. Acha zinaa, mwana wa Mungu. Unachelewa kupiga hatua kwa sababu ya zinaa. Acha zinaa, acha kabisa zinaa. Mtegemee Mungu tu. Ukimtegemea Mungu utafika. Wanaosema kwamba utakuwa mgonjwa, acha waseme utakuwa mgonjwa. Ila Mungu alisema azinie, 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 tayari hana akili kabisa. Sasa usije ukafananishwa na watu ambao hawana akili.
Kwa kuisikiliza sayansi inasema sijui utaugua. Sikatai sayansi, wanaoifuata sayansi waifate, ila natamani tumfuate Yesu anasema nini. Natamani tumfuate Mungu anasema nini juu ya zinaa. Amesema azinie hana akili kabisa. Kwa watu wengi hawana akili kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Kwa sasa ili tuweze kupiga hatua kwenye maisha yetu ni lazima tuache kitu kinachoitwa uzinzi. Ni lazima tumsikilize Mungu. Ni lazima tuache kitu kinachoitwa uzinzi. Kwa maana wa Mungu, leo tutaishia hapa, alafu Mungu akitujalia tutakuja tuendelee na kipengele cha 7. Mungu akitujalia tutakuja tuendelee na kipengele cha 7 kwa neema ya Mungu. Nilikuwa natafuta huu mstari ili nikuache nao pia. Kwa neema ya Mungu nimeweza kupata, ndio maana nilikuwa nafungua hapa ili niweze kupata vizuri. Katika kitabu kile kile cha Mithali 6 mstari wa 25, Biblia inasema usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kobe za macho yake. Mithali 6:25, usiutamani uzuri wake. Hatufiki kwenye hatima za maisha yetu kwa kutumbua macho. Naona kibinti cheupe, unafikiri hicho ndo kina maisha mazuri, kumbe ndo kimekuja kukufilisi uwe mweupe kama jinsi chenyewe kilivyokuwa cheupe. Vijana wengi wanafilisika, hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa kutamani rangi ya makeup. Mwana wa Mungu, rangi ya makeup inaisha kwa muda. Ukilala asubuhi haipo makeup. Kwa angalia, usiutamani uzuri wake. Na Biblia inasema usikubali akunase kwa kobe za macho yake. Kwa hiyo leo tutaishia hapa, tuje tuangalie sehemu ya 7, Mungu akitupa neema na nafasi. Basi Mungu akubariki sana sana sana. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Penye giza kutakuwa nuru. Amen.